Nikiuliza swali, nini maana ya kuabudu, kila mtu ataniambia, atajibu swali lake, na nina uhakika kila mtu atasema kile anachokifahamu yeye, na inawezekana mkatofautiana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tangu tumezaliwa tuliwakuta watu wakisema wanaenda kuabudu, na tumeona namna za maabudu za jinsi watu wanavyoabudu. Kuna watu wanaimba kuabudu, wanasema tunaabudu. Kuna watu wanaingia kwenye nyumba za ibada wanasema wanaabudu, lakini sina uhakika kama tunafahamu nini hasa maana ya kuabudu. Usiku wa leo nilipokuwa nikitaabika nikimwomba Mungu, Mungu, leo itakapofika hiyo siku ya saa na wakati, mimi kama kuhani na mtumishi wako nitasimama katika nyua zako na madhabahu zako, nitawaambia nini watu? Kwa kawaida ya makuhani wao wameumbwa au wametengenezwa kuwaambia watu mambo ambayo Mungu ameyasema. Wametumwa, ni wajumbe wa kupeleka injili, ya kupeleka habari. Kwa hiyo utamkuta kuhani aking'ang'ana, anaomba Mungu nipe ujumbe, Mungu nipe ujumbe, Mungu nipe neno, naomba unisaidie hata namna ya kulielezea, lakini naomba na mafuta yake ya kuzungumza. Alafu anaomba, anajikoki, anajaa, anakuja, anasimama, anatoa yale matirio jinsi Mungu alivyomwambia atoe ujumbe. Lakini nilipokuwa niking'ang'ana, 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 Mungu hakunipa ujumbe wowote wala hakusema neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua sasa unaanza kujiuliza kwenye nafsi yako, kama hajakupa ujumbe wowote, unatuambia nini leo au unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sijapewa ujumbe wa kukuambia, lakini ule ujumbe nilionao ndio nitakaousema, maana kama ni wa kwangu pia nao utakuwa ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile hali ya kung'ang'ana, nikajikuta nikisema hivi, mimi kesho ambayo ndio leo ni siku yangu ya kuabudu, na nitaenda kumwabudu Mungu mimi peke yangu, na wale watakaokuja kwenye ibada watanikuta nikimwabudu Mungu, na wao nitawaambia tumwabudu Mungu. Hivyo sisi sote tutamwabudu nani? Mungu. Sasa kabla hatujamwabudu Mungu, ndio maana nataka tujifunze. Kwa Roho Mtakatifu, instead of kunipa ujumbe, akanipa neno la kujifunza, tujue kwanza ni nini maana ya ibada. Maana wakati mwingine tumeimba nyimbo kama kasuku. Kasuku ukisema hode, naye atasema hode. Na wengi wameamua kufuga kasuku kwa sababu ya kuigiliza kwake. Na kwa sababu hiyo tumejikuta tukiiga ibada na namna ya taratibu za ibada mpaka tumefikia mahali hata wanaoabudu jiwe tunaamini ya kuwa wanaabudu, na inafika mahali hatuwezi kuwa challenge kwa sababu tunasema hivi, wanamwabudu Mungu wao. Of course ni kweli wanamwabudu Mungu wao, lakini wangelitamani kuona mtu aliye na ujuzi wa kweli wa kujua jinsi ya kumwabudu Mungu wa kweli, halafu wao wakaiga kitu kizuri kuliko kuiga vitu ambavyo havina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilizaliwa katika mazingira hayo, Nikajikuta watu wanaenda ibadani na sisi tukaenda ibadani, tunasema tunaenda kuabudu. Kuna maneno ya kilugha ya kwetu wanasema kitereioni, yani kwenye maombi. Wanaenda kwenye maombi. Sasa sisi kwa sababu hatujui nini maana ya maombi, tunasema tunaenda kitereioni, yani maana yake kwetu sisi ni kipindi cha usiku cha watu wanaokutana mahali. Wanafanya nini? We never know. Hatutaki kujui wala hatujali. Ila sisi kama watoto tunajihudhurisha kwa sababu ni kitu kinachoitwa kiterewioni. Yaani kwa lugha nyingine wanaenda kwenye maombi. Au kwa lugha nyingine kulikuwa na kikundi ambacho ni cha uamsho ndani ya dini ya dini, alafu kinaitwa uamsho. Kwa hiyo tunasema tunaenda Bible, maana yake kustadi Biblia. Na nikuchekeshe, tulikuwa tukiomba kila siku jioni. Wazazi wetu walikuwa wakitufundisha kuomba. Kwa hiyo wataomba kabla hawajalala, na wakiamka kabla hawajatoka vitandani mwao wanaomba kumshukuru Mungu ndio watoke nje. Sasa sisi wao hawakutufundisha kile wanachofanya, ila walitukaririsha kile wanachofanya. Kwa hiyo nikajikuta juzi juzi ndio nilikuja kufahamu maana ya sala ya Bwana. Tulikuwa tukishaomba wanamalizia na kibwagizo kinachoitwa sala ya Bwana. Kwanza Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo sisi kama watoto, kwa kuwa hatujafundishwa neno baada ya neno, tumekaririshwa, tukawa tunasema Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, amen. Tumemaliza. Sasa juzi, sasa unanicheka, unacheka kama vile na unajua. Kwa mfano, nitakuuliza swali kama unajua, si ndio? Nataka nikuulize swali Ruti, kama kweli unajua. Wimbo tenzi namba 15 umewahi kuimba? Si ndio? Kwa mfano tuimbe fungu moja na la pili. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Huyu mhubiri wangu usimzuie, acha akahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa inawezekana umeimba wimbo, na hata leo nikikwambia imba unaweza ukaimba, lakini hujawahi kutafakari maneno ya wimbo huu. Siku moja mwimbaji mmoja akatuimbia wimbo, baadaye akaanza kusema hivi, hebu tutafakari maneno ya wimbo huu. Akaanza hivi, ni kama yalikuwa maombi ya huyo aliyeandika hiki kitabu, ambacho anasema hivi, cha kutumaini sina isipokuwa damu yako Yesu, sina wema kabisa wa kutosha dhambi zangu kuziosha, lakini Bwana kwako nasimama, kwa kuwa wewe ndiye mwamba ni salama. Wewe ni mwamba ni salama. Ni maombi ya mtu, alafu wewe kwako umegeuza ni wimbo, unapitia kwa maneno kirahisi, umemaliza wimbo, umefurahi, labda kama una maudhui ya ngoma, umefurahikia yale maudhui ya ngoma, basi imetoka. Kama vile ambavyo saa nyingine watu wanaimba hizi nyimbo za Kikongo hizi, hawajui wanaimba nini, lakini wanacheza mdundo, wanaita sebele alafu hajui anaimba, anafurahikia mdundo. Ndivyo ilivyo wakati mwingine hatujui tafsiri sahihi ya neno kuabudu, na ndio maana leo nataka tumwabudu Mungu hata kama ni kwa maneno mangapi? Haleluya! Ili ijulikane tumejihudhurisha kwenye ibada hii, si kwa mazoea. Na ikifikia stage ya namna hiyo, huhitaji kuwa na watu wengi ili kumwabudu Mungu.
Unahitaji kumwabudu Mungu hata ukiwa peke yako. Wakati mwingine tunasema Mungu, leta watu, leta watu, alete watu wa nini kama hawataki kuabudu? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuabudu kuko ndani ya mtu. Ni sawasawa na pale hospitali ya Mloganzila, wale madaktari waanze kufunga na kuomba, e Mungu, tuletee wagonjwa, tumetengeneza mazingira, vitanda viko vya kutosha, mashine ziko za kutosha, hakuna wagonjwa, naomba tuletee wagonjwa. Mara ambulance hiyo, mtu amepigwa na gari hapo hivi, wanasema ehe, Bwana ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile jengo lingebaki hata kama halina mtu, ingekuwa ni sawa, kwa sababu madaktari wale wanalipwa kwa kodi ya serikali, si kwa sababu ya idadi ya wagonjwa wanaohudhuria pale. Na sisi tunatamani tunapokusanyika kwenye ibada, kila mmoja aabudu. Hatutalipwa sadaka kwa hisani za watu wanaokuja kwenye ibada, bali wale ambao wanamwabudu Mungu, kwa sababu aliyetuita kazini ni Mungu. Dunia na fedha ni mali yake, dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Ukiwa katika ufalme, kuna bajeti ya ufalme, hauwezi lala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wenyewe ni mashahidi, tangu hili kanisa limekuwekwa hapa. Hivi kweli ninaishi kwa hela zenu, kwa sadaka zenu? Mko wangapi hata mtoe sadaka mimi niishi? Alafu naishi maisha mazuri ajabu. Kwa nini? Bajeti ya ufalme wa Mungu inasema hivi: peleka bili pale, peleka bajeti pale, peleka fungu pale, mwanangu asiteseke kwa sababu ananiabudu, moyo wake umependezwa nami. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 22, nataka tuanze mstari ule wa 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akawaambia wale vijana, wale watumishi walioambatana naye, wale wafanyakazi waliomsindikiza safari ile yote, wale walinzi wake, akawaambia kaeni wapi? Hapa. Alafu mimi na kijana tutakwenda wapi? Kule. Kufanya nini? Kuabudu. Alafu tutawarudia tena baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda kufanya nini? Mbali na wale wafanyakazi, wanaenda kufanya nini? Kuabudu. Kwa mtu hakuhitaji idadi ya wengi wa watu, ila inahitaji walioandaliwa kwa ajili ya ibada. Maana Ibrahimu na Isaka walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya ibada na sio wale wengine, na ibada ilikuwa inawahusu hao wawili tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia kaeni hapa. Sasa nataka tujifunze, tunapokuja kwenye ibada, tunaposema tunaenda kuabudu, tunakwenda kufanya nini? Hebu tuangalie alichokifanya Ibrahimu na Isaka. Wakiisha kuwaacha wale wengine nyuma, wakapiga hatua ya kitambo ili mahali walipo hata wale vijana wasiwaone, maana kulikuwa na maagano waliokuwa wanataka kuyafanya. Na Ibrahimu kuna jambo ambalo ni la hatari ambalo angelifanya watu wakiwa wanaona wangeweza kumzuia asilitimishe kwa ajili ya kusudi na hoja yake yeye ya kutimiza ahadi ya Mungu na agano baina yake yeye na Mungu. Maana yake kuabudu ni kutimiza agano, ni kuyatenda mlioagana na kuyafanya kwa usahihi. Sema amina. Haleluya.
Wangejua Ibrahimu anaenda kumchinja Isaka, wangemzuia, si ni kweli? Na umbali waliowaacha wale vijana, wale watumishi, na umbali Ibrahimu aliyokwenda na Isaka, nadhani ulikuwa ni umbali ambao wasingeliweza kuwaona. Hata Isaka angelipiga kelele wasingeliweza kusikia, ambapo wangeweza kuhatarisha matumizi au ufanisi wa ibada. Kwa Ibrahimu anaenda kuabudu. Kuabudu maana yake ni kujihudhurisha katika nyua za Bwana na dhabihu zako na hoja zako na maelezo yako na ahadi yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mwingine tutashangaa kama mtu anakwenda kwenye ibada na dhabihu hana, na sadaka hana, na mwanakondoo hana, hata na Isaka hana. Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu akamwambia hivi, toka mpaka Ibrahimu alimwambia mkewe. Naam? Kanisa, naongea na kanisa. Ibrahimu alimwaga mkewe kwamba anaenda kumtoa Isaka? Angelimwaga ingetokea nini? Kumbe kuabudu ni mtu na nafsi yake peke yake. Mnaweza mkatoka nyumbani wewe na mkeo, mmenuniana, mmevimbisha mashavu, kumbe kila mtu ana namna yake ya kuabudu. Huyu anaenda kuangalia, ngoja nione kama ataabudu, na huyu anasema hivi, ngoja nione kama atasema nini. Amekaa hapo, mwingine anatolea na macho kama tumbili, wanaangaliana hivi, alafu wanasema wanaabudu, lakini ndani yao hakuna anayeabudu kwa sababu hawajaenda pale kutimiza matakwa ya ibada, wameenda pale kujihudhurisha, na wakijihudhurisha kwa namna hiyo ndipo wanapoambulia balaa, ndipo wanapoambulia mapigo, ndipo wanapoambulia hukumu ya Mungu, kwa sababu wameziingia nyua za Bwana kujishtaki wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mwizi mmoja alikamatwa mahali, alipoona kipigo cha wananchi ni kizito, alinyookea polisi yeye mwenyewe, maana aliona bora apigwe na polisi watambakisha kuliko apigwe na watu wenye hasira kali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo polisi wanapomkamata mtu kama huyo, sheria huwa inachukua mkondo wake. Na wewe ambaye umejihudhurisha katika ibada kwa ajili ya kujisalimisha kwa Mungu, na unajua kabisa ulioyatenda bila kuyatengeneza, sheria ya mbinguni inachukua mkondo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunajifunza hapa kuabudu ni ile hali ya kutimiza matakwa ya Mungu na maagano ambayo mmekubaliana na Mungu unapojihudhurisha mahali pa ibada. Ndio maana inawezekana ikawa sio lazima uimbe, sio lazima urukeruke, sio lazima ufanye hiki na kile, maana wakati mwingine tumejiwekea taratibu nyingi mpaka watu wanasema hivi, Bwana, mbona leo hatujaabudu? Unamwambia hatujaabudu kwa vipi? Unamwambia sijasikia mtu aliyeimba wimbo wa kuabudu. Maana yeye kwake ibada ni mpaka mtu aimbe wimbo wa kufanya nini? Wa kuabudu. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuwa. Kuna watu wamepewa sauti nzuri za kuimba mpaka kila mtu akisikia akiimba unatamani arudie, alafu ndio unasema hivi, Bwana, huyu jamaa ametuabudisha vizuri au ameabudu vizuri. Ah, huyu ameimba jameni, huyu hana tofauti na huyu anaita Diamond akiimba na watu wakafurahi. Hana tofauti na Lucky Dube akiimba nyimbo zake za hisia na watu wakafurahi, wakabubujikwa na machozi kwa sababu ya yale aliyoyasema yanayogusa maisha yao. Lakini hivi sivyo namna ya kuabudu. Inawezekana hata sauti yako sio nzuri ya kuabudu, lakini kwa kuwa moyo wako umekwenda mbele za Mungu kumwabudu Mungu, ukaimba hata kama sauti yako ni namba 40, ukaimba Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Akawa ameabudu kuliko ile tuna kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakaenda wakawaambia vijana, kaeni hapa, mimi na kijana tutakwenda mahali pale kwenye mlima wa Moria kumwabudu Bwana na baadaye tutawarudia. Wakatoka wakatimiza takwa la kukamilisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuabudu ni kujinyenyekesha, ni kutafakari, ni kutimiza wajibu wa kuabudu. Kuna wakati mwingine kuabudu sio sehemu ya kupona magonjwa, lakini katika kuabudu Mungu akipenda akishuka, kama jinsi alivyoshuka wakati wa lile zoezi la Eliya na wale manabii wa Baali, aliramba yale mavumbi, akaramba zile kuni, akaramba na ile sadaka, akiiridhia sadaka yako Mungu, na yeye Mungu mwenyewe akishuka anaweza akakupa nafasi ya wewe kutoa hoja zako kwa mfalme, na utapewa haja yako, maana mfalme ni mali yake. Sema amen. Mtu mmoja akasema hivi, sema neno lako kwa mfalme wakati moyo wa mfalme umefurahi. Mfalme yuko karamuni, ameshafurahi kama jinsi ambavyo Herode alifurahi. Binti yake akacheza mbele ya mfalme, akamwambia, binti yangu Herodia, sema chochote unachotaka, hata nusu ya ufalme nitakupa. Akaomba kitu kizito ambacho hata mfalme mwenyewe kidogo asite kumkamilishia, lakini kwa kuwa yeye ndiye mfalme na ameshaweka viapo, ilibidi Yohana akatwe kichwa kwa ajili ya takwa la binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, lilikuwa sio sehemu ya kucheza wala sio sehemu ya kupeleka mahitaji, ilikuwa ni sehemu ya tafrija na sherehe. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu wa kweli na Mungu akashuka na utukufu wake, tunaweza tukapata sababu na hoja za kupeleka hoja zetu pale na kumwambia Mungu, mwangalie na mama huyu ana shida nyingi Bwana, amekuja akuone, pamoja na kwamba anakuabudu. Mungu akasikia, akashusha neema ya uponyaji. Maana mahali rais yupo, madaktari bingwa wote wa nchi hii wapo na vifaa tiba vyote vipo, na kama ulikuwa unamhudumia rais ghafla ukaanguka, atawaamuru madaktari wake, hebu mshughulikieni huyu mara moja, na kukihitajika dawa yoyote ile ipatikane mahali popote, maana huyu ni mtumishi wangu, nimependezwa naye. Ndivyo tunavyokuwa mbele za Mungu. Wakati mwingine katika ile hali ya kuabudu tunaweza tukapenyeza hoja, lakini si lazima, maana Mungu wetu akishuka anatujua, na akifika mahali tulipo sisi, hizo shida zenyewe, hayo majini yenyewe, hiyo laana yenyewe inakata kona, inasema tuna nini na wewe, mwana wa Mungu uliye hai. Wakati Yesu anakutana na yule mtu aliyetoka makaburini, amejawa na mapepo yanaitwa legion, halafu akamwona Yesu. Yesu anamkabili yule kichaa, yule chizi, yakamwambia Yesu, tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye hai? Usitutese kabla ya wakati wetu, maana yanajua wakati wao kuteswa. Yesu akayauliza, mnataka nini? Wakasema, ukitutoa usitupeleke jangwani, turuhusu tuwaingie wale nguruwe. Mungu akishuka katikati ya ibada, pepo zitaomba ruhusa zenyewe zitoke, magonjwa yataomba ruhusa yenyewe yatoke, umasikini utapiga kelele ukisema, mimi Bwana Kuanzia leo huyu mtu mimi simwezi, maana wewe ni rafiki yake, na kama wewe ni rafiki yake, mbingu ni za kwako, dunia ni ya kwako, na mimi mwenyewe shetani uliniumba wewe na mwanadamu ulimuumba yeye, ana haki zote za kurithi ufalme, za kula mezani pako. Kwa sababu hiyo nakata kona, naondoka, umasikini unakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende na kijana kule tukaabudu. Walichokuwa wanaenda kufanya ni kutoa dhabihu, ni kutimiza agano, ni mazungumzo, dialogue baina ya Ibrahimu na Mungu. Wala Isaka hahusiki kwa sehemu, ila yeye ni kitoleo ambacho kinasababisha aambatane na baba yake. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba Isaka alikuwa ni kisababisho, Mungu akaachilia ile neema ya Ibrahimu kwa Isaka, kwa Yakobo na kwa watu wa Israeli wote. Maana akifika mahali ili ajitambulishe, anawaambia Wayahudi, mimi ni Mungu wa baba yenu Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka aliyekuwa tolee sadaka, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Daudi, ni Mungu wa mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo faida ya Ibrahimu kumwabudu Mungu, na hii ndiyo namna ambayo Ibrahimu alienda kumwabudu Mungu katika ule mlima walikokuwa wamekwenda na dhabihu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 12. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, akawaambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu hata vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mstari wa 12 ndio kulikuwa na pointi yangu pale. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tunaendelea kuangalia. Mungu anakutana na Musa akiwa katika nchi ya Midiani, anamwambia nenda kawaokoe Israeli, nenda kamwambie wana wa Israeli ya kwamba mimi nimekutuma uje uwaokoe. Nenda kamwambie Farao ya kuwa sasa mimi Mungu wa hawa watu nimekutuma uwatoe hawa watu katika utumwa. Lakini wakati Mungu Musa anafanya dialogue na Mungu, anamwambia nitajuaje? Itajulikanaje? Itawezekanaje? Akamwambia dalili ya kwamba itawezekana, mtakapotoka huko mtakapotoka, mtajijengea madhabahu katika mlima huu ambapo nimezungumza na wewe, na mimi mtaniabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kuabudu Kujihudhurisha mahali maalum palipoandaliwa na Bwana na kutoa dhabihu zetu za sifa, dhabihu za kushukuru, dhabihu za matoleo, dhabihu za nadhiri, dhabihu za kutimiza matakwa yote ambayo Mungu ametaka tuyatimize kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kama alivyofanya na Ibrahimu kwenye ule mlima. Anamwelekeza Musa kanuni na taratibu za kukamilisha ibada kupitia Haruni, baada ya kumwambia Musa wajenge hema iliyojulikana kama hema ya kukutanikia, na ndani ya hiyo hema ya kukutanikia vikawekwa vyombo vya madhabahu ili kukamilisha madhabahu. Lakini Haruni na wanawe na kabila zima la Lawi likaandaliwa namna ya kutengeneza taratibu za ibada. Ibada ni strategicality. Ibada ni mpangilio wa namna ya kutimiza matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna sifa ni sehemu ya taratibu. Kama kuna kuabudu kwa nyimbo ni sehemu ya taratibu, lakini nia hapa na hoja hapa ni mtu peke yake ajue kile kilichompeleka katika madhabahu ya Mungu ili kumshukuru Mungu, kutimiza makusudi ya Mungu juu ya maisha yake, kutimiza wajibu wa kwa nini aliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu aliyeajiriwa anaweza kukusanyika na wanaokusanyika kwenda kwa bosi wake kupokea mshahara ili hali anajua hajafanya kazi, na akibainika ni mkora, ni mwizi, si ndio? Sasa kuna kamera za mbinguni, mlipokuwa mnafanya kazi zinawaona, ulipokuwa unatega kazi zinakuona, maisha uliyoishi kabla ya kuja kwenye ibada, zile kamera zinakuona. Unapojihudhurisha mbele za Mungu kama waabuduo halisi, na wewe hujatengeneza mwenendo wako, zile kamera zinakuona. Angalia usije ukawa umekuja kuchota laana yako katika madhabahu. Angalia usije ukabeba hukumu yako, maana ukijulikana ulitega kazi, bora uje kwa bosi wakati anagawa pesa, ujisalimishe mapema, mwambie bosi, mimi bwana nilitega kazi, kwa hiyo nimekuja leo kuwasindikiza wengine, leo mimi sistahili kupokea chochote. Lakini ukijifanya mjanja, unataka kupokea sawa na waliofanya kazi, kamera za mbinguni zinakuona. Roho Mtakatifu anajua huyu ni mkora. Badala ya kupata mshahara, unakamatwa, unawekwa korokoroni, unapewa adhabu kwa sababu umekuja kuiba kitu ambacho hukukitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapojihudhurisha mahali pa ibada, cha kwanza tunaenda na toba, tunakwenda na kujitakasa, tunatumia uovu wa matendo yetu ambayo tumetenda, na kwa sababu hiyo tukamwacha Mungu kwa hayo matendo. Lakini pia tukisha kufanya hayo, tunakuwa sehemu ya waliotakaswa, tunakuwa sehemu ya waliojihudhurisha katika madhabahu za Bwana, lakini si kama watazamaji, kama washiriki wa kutimiza matakwa ya madhabahu, kufanya yaliyoelekea mbele za Mungu, kumshukuru Mungu kwa uhai, kutoa dhabihu za kushukuru kwa njia ya midomo, kutoa dhabihu za kafara kwa njia ya matoleo, kutimiza wajibu wa zaka kama ilivyo katika Torati ya kuwa kila tunachokipata sehemu ya 10 ni zaka ya Bwana, kutoa sadaka za hiari kwa sababu ni sehemu ya ukamilisho wa kile kilichotutoa nyumbani kuja kwenye ibada. Na baada ya hapo tukiisha kumaliza hayo mambo, kumtolea Bwana dhabihu ya kusujudu na kushukuru na kumwinulia Jehova sifa kwa maneno ya kumtukuza. Maana kama jinsi ambavyo maandiko yanasema, wenye uhai wanne wako katika sitara ya hema ya Bwana, wako katika maskani ya Bwana, wanaanguka na kusujudu mchana na usiku pasi na mwisho. Wenye uhai 24, wazee wenye uhai 24 nao wanafanya vile vile. Lakini sio hao tu, makerubi na maserafi wanazunguka katika hicho kiti cha enzi, wanasifu kazi ya Mungu, wanamtukuza Bwana, yeye aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja milele hata milele. Sauti zao zinapiga kelele kama mabawa ya farasi, kama mabawa ya ndege wengi, kama njuga za farasi wanaokwenda kasi katika mwamba. Na kwa sababu hiyo utukufu wa Mungu unapaa juu kama moshi milele hata milele. Ndivyo tunavyopaswa tunapojihudhurisha katika nyua za Mungu, tukiisha kutengeneza maisha na mioyo yetu, tuwe miongoni mwa watu ambao tunamimina mioyo yetu kwa Bwana, ili katika namna ya jinsi tunavyomimina mioyo yetu kwa Bwana tupokee kama mtu ambaye amechukua simu yake iliyoisha chaji na kuiconnect tena kwenye socket yenye umeme ili iliyo recharge ili tena iweze kutumika tena. Na tunapofika katika nyua za Mungu, tukiisha kutimiza matakwa kama Ibrahimu alivyotimiza matakwa ya kumtoa Isaka, akatoa sadaka za kushukuru, akachinja sadaka zile za kondoo aliyepewa. Alitoka katika yale madhabahu kwa furaha, alitoka katika zile madhabahu na furaha nyingi na ushindi tele, akafanywa kuwa baba wa mataifa, baba wa imani, kwa sababu alitenda yale ambayo Mungu alimwamuru ayatimize. Hivyo ndivyo kutimiza wajibu wa ibada. Tusimame. Baba, niliyokuwa nayo yameisha. Inawezekana sikuwa na ujuzi wa hali ya juu wa kuelezea tafsiri sahihi ya ibada na jinsi tunavyopaswa kujihudhurisha mbele zako, kila mtu kwa nafsi yake na si kwa mazoea kama jinsi ambavyo tumekuwa katika desturi na taratibu za dini, ili kutimiza wajibu, ili tusiambiwe na sisi hatukwenda ibadani, tukafanya kwa namna ya uigizaji, lakini si kwa namna ya ndani ya rohoni, kwa kujuta na kutubia uovu. Hivyo ndivyo nilivyopata neema ya kusema na watu hawa. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, lihuishe neno hili ndani ya kila nafsi. Tufundishe namna ya kuabudu, kwa sababu wakati mwingine Kristo tumekufedhehesha tunaposema sisi ni wa kwako, tunaposema wewe ni Bwana, halafu ulimwengu ukiisha kututazama unasema mbona hatufanani nawe? Kwa sababu hiyo Bwana, hatukukujua wala hatujakufahamu wala hatujui uweza wa nguvu zako wala kanuni na desturi ya kukuabudu. Maana ingelikuwa tunafahamu hata kidogo, wewe ungekuwa Bwana kwetu na sisi tungelikuwa ni watu wako. Ungelifanya meza yako pamoja nasi, ungelikula pamoja nasi. Wanaotutazama wangelisema huyu ni rafiki yake na Yesu, ndio maana hana shida yoyote, ndio maana hana mateso wala magonjwa, ndio maana ndoa yake ina amani, ndio maana watoto wake ni werevu, ndio maana analindwa na nguvu za Mungu, hata wachawi hawana uwezo wa kumroga, Amefanyika mchawi zaidi ya wachawi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ayubu wakati ambapo shetani alitamani kumjaribu Ayubu. Akaomba ruhusa mbele zako, akasema ni kwa sababu huyu amzingira. Ondoa mkono wako, watajua ya kuwa uone kama hata kukufuru. Lakini hata ulipotoa mkono wako kwa Ayubu, Ayubu hakukufuru. Shetani akasema mtu anaweza akastahimili kwa mali, lakini gusa ngozi yake uone. Mungu akamwambia, nayo nimekupa ngozi yake, nimekupa mwili wake, lakini roho yake usiguse. Ndivyo ilivyo kwake yeye amjuaye namna ya kumwabudu Mungu. Yeye Mungu alisema hakutakuwa na ugonjwa wowote juu yako, hakutakuwa na laana yoyote juu yako, hautakuwa na umasikini wowote juu yako. Adui atakayekuja mbele yako kwa njia moja atatawanyika kwa njia saba. Lakini leo adui amekuja kwa njia saba kwetu, kwa sababu hatukujua kanuni wala namna ya kuabudu. Badala yake tukakuabudu kwa mazoea, wala hatukukufahamu wewe na nguvu zako, maana ahadi yako katika Torati, tukishika yaliyoelekea mbele zako, ndipo tutakapokuwa tunu kuliko mataifa mengine yote yaliyoko duniani. Utawapokonya wao kwa ajili yetu. Bwana, naomba utufundishe kujua namna ya kuabudu. Hata na mimi Bwana niliyekuwa nikifundisha watu, pengine nilihitaji kujifunza kuabudu, ili niingiapo nyumbani mwako ni kuabudu wewe na sio kuabudisha wengine. Nafsi yangu ikajengwe kwanza, ndipo ninapoweza kuwa na uwezo wa kuwafundisha wengine kuabudu. Asante kwa kuwa nafsi yangu imejihudhurisha nafsini na madhabahuni pako, nami Bwana nimetoa yastahilio kutolewa dhabihu ya kushukuru na kutimiza takwa la ibada, ukamilifu wa ibada Yesu. Wala sikuja kwa mazoea tu ili kutimiza wajibu kwa kuwa ni Jumapili, bali kukuabudu katika roho, katika kweli. Rafiki yake Mungu, yeye ana thamani machoni pa watu. Nimekuwa rafiki yako Bwana, watendee watu hawa kwa ukarimu, waponye magonjwa yao, maana umeshuka kwetu, uzitakabali dhabihu zetu za matoleo, matoleo ya muda, matoleo ya masaa, kujitoa. Maana hata kuja katika kujihudhurisha katika ibada ya leo, katika madhabahu hii ya leo, kulikuwa na vita na mazuio mengi. Asante Kristo kwa kuwa leo umetupa kushinda tukajihudhurisha, lakini pia unatufundisha namna ya kukuabudu, kutimiza matakwa ya ibada. Hatutakuja kamwe nyuani mwako mikono mitupu. Ninakuabudu katika anga la uweza, anga la utukufu, anga la jina lako Yehova. Uhimidiwe Roho Mtakatifu Jehova Adonai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoinuka kinyume chako, madhabahu ya mauti, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya umasikini, madhabahu za mababu na maagano waliyoyafanya wakati tulipokuwa hatupo, kwa jina la Yesu Kristo naipiga hiyo madhabahu kwa radi ya moto na jina la Yesu ivunjike, na sadaka zilizotolewa katika hizo madhabahu, magonjwa yawaachie, laana ziwaachie, kukataliwa kuachie, kila aina ya roho ya kukataliwa iwaachie saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kila aina ya wakuu wa anga, napiga kila aina ya majini, napiga kila aina ya vibengo, roho za ulevi, roho za kukataliwa, roho za ufukara, roho za umaskini, saa hii nazipiga kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo.
Naangusha ngome, naangusha ngome za mawazo mabaya zilizojengeka katika fikra tangu siku ile mimba inatungwa mpaka wakati huu unaoishi saa hii. Ngome za mawazo mabaya, kila fikra na kila elimu iinukayo juu ya elimu ya Mungu aliye hai ipigwe saa hii na radi ya moto. Roho ya uhai kutoka katika madhabahu ya Bwana iingie kwako saa hii, ikuinue katika maangamizo yako, ikuinue mahali ulikolala, ikuinue katika ugonjwa ulionao, ikuinue kiwango kingine, iinue kiwango cha imani yako katika jina la Yesu. Roho ya uhai, roho ya neema, roho ya kuabudu ile juu yako saa hii. Nguvu za Bwana zikuatamie saa hii. Roho Mtakatifu adili na maisha yako, ahusike na njia zako. Roho Mtakatifu akuangazie nuru ya uso wake, akupe kibali, akupe amani katika jina la Yesu. Nakemea yeye alaye katika jina la Yesu Kristo. Jehova Adonai, heshima na utukufu na uweza ni zako peke yako Adonai. Asante kwa wasaa huu na masaa hii. Wewe ni Adonai, katika jina la Yesu, amen.
Imeongezeka hapo, lakini jina ni Joseph Mosha, kwa ajili ya huduma, kuchangia huduma hii na kwa ajili ya kubarikiwa kwako. Mungu akubariki wakati unapoendelea kutoa matoleo yako, uwe sehemu ya baraka. Sasa acha niombe kwa ajili ya matoleo na sadaka yako. Bwana Mungu uketie mahali pa juu, watu hawa wananyoosha mikono yao kukutolea. Mungu wa hii madhabahu, mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Nyoosha mkono wako, waokoe, waponye. Bariki kazi za mikono yao, bariki walikotoa, bariki kazi za mashamba, bariki watoto wao wanaosoma, wafanye kuwa kichwa na si mkia. E Mungu, kukiwa kuna mgonjwa yoyote ukamponye, akainuke katika kitanda alichokilalia, akainuke katika mateso ya muda mrefu. Mfalme wa utukufu, mweke kunapo nafasi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.